Kitabu cha Zaburi 40. Kitabu ni cha Zaburi 40 mstari wa kwanza mpaka 4. Naenda kulisoma. Kitabu ni cha Zaburi 40 1 mpaka mstari wa 4. Inasema, nilimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akasikia kilio changu. Akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi. Akaisimamisha miguu yangu mwambani. Akaziimarisha hatua zangu, akatia wimbo mpya kinywani mwangu. Ndiyo sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumainia Bwana. Heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, wala hakuelekea wenye kiburi, wala haoni wanaogeukia uongo. Bwana Yesu asifiwe. Mwandishi huyu wa Zaburi mstari wa 4 anasema ya kwamba heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, wala hakuwaelekea wenye kiburi, wala hao wanaogeukia uongo. Mwezi huu wa 4 tunahubiri kuhusu neno ambalo linajulikana kama tumaini, ama kwa Kiingereza hope, ama kwa Kalenjin. Okay, wacha hiyo kwanza ibaki. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambalo linajulikana kama tumaini. Ikiwa saa hizi nitauliza kila mmoja wenu, ni kwa nini unakuja kanisani? Despite kuwa member wa Gospel Church, ni nini, msukumo gani ambao unakufanya wewe ukuje kanisani kila siku? Oning'ete gaa ak inyone kanisa, ko tos nee neyoin inyon kanisa? Bwana Yesu asifiwe. Kuja kwako kanisani kila siku, ni nini hicho ambacho kinakusukuma wewe uweze kuja kanisani? Labda pastor anaweza sema ya kwamba ninakuja kanisani kwa sababu mimi ni mchungaji wa kanisa hii. Bwana Yesu asifiwe. Mimi pia naweza sema nakuja kanisani kwa sababu mimi ni naibu wa mchungaji. Na wewe pia unaweza sema ya kwamba ninakuja kanisani kwa sababu mimi ni member wa Barut AGC. Bwana Yesu asifiwe. Ilosunot Jesu. Hizo ni sababu ambazo tunaweza sema inatusukuma sisi tuweze kuja kanisani. Lakini baada ya ile cheo chako ambacho uko nacho, hiyo cheo ambacho uko nacho ambacho kinakufanya ukuje kanisani, ni nini zaidi ya hiyo ambacho kinakulete kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Hebu nataka uache hiyo cheo chako ambacho uko nacho hapa kanisani. Nataka uwache kile ambacho unajiita wewe ni member wa Barut AGC. Weka kando hiyo kwanza. Je, ni nini zaidi ya hiyo ambacho kinakufanya wewe ukuje kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Ilosunot Jesu. Tos kiketebengei kole amune nee sikebwone kanisa? Bwana Yesu asifiwe. Sijui kuna nini ambacho zaidi ya hiyo, zaidi ya hiyo cheo ambacho uko nacho, zaidi ya wewe kuwa memba wa kanisa hii, ni nini zaidi ambacho kinakusukuma wewe uweze kuja kanisani? Yoshua ama Mwisraeli yeyote, ukimpata Mwisraeli, kuna watu ambao huwezi toa kwa imani yao. Mmoja ni Muislamu na mwingine ni Mwisraeli. Huwezi kuwatingiza katika imani yao. Tazama Yoshua, wakati ambapo Musa alipoaga, akamwambia Yoshua ya kwamba kitabu hiki kisitoke katika kinywa chako. Kole matinkostoenegei kitabuni. Nikajiuliza ni kitabu kipi ambacho Musa alikuwa anamwambia Yoshua isimtoke. Bwana Yesu asifiwe. Na mpaka sasa hivi ukimpata Mwisraeli anaamini kwa hicho kitabu.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha nitumie ile mic ya kamba, naona hiki kina. Ukimpata Mwisraeli huwezi kumtingiza yeye katika imani aliyo nayo. Kitabu ambazo Musa mwenyewe aliweza kuliandika, hizo vitabu za kwanza, hizo kinge vitabu cha Misri Musa, na aliandika akiongozwa na Roho Mtakatifu, na ndivyo vitabu ambazo Muisraeli aliambiwa kwamba vitabu hivi isikutoke, na ndio wanaoamini mpaka wakati huu kuhusu hizo vitabu. Bwana Yesu asifiwe. Mwisraeli huweze mtingiza kwa sababu ya imani ambayo anayomwamini Mungu wake, jinsi ambavyo anavyomjua Mwenyezi Mungu, Mwisraeli hauwezi mtingiza. Ukifuata kwa taifa kwa dunia ya sasa, naweza sema ya kwamba taifa ya Israeli ni baadhi ya zile taifa ambazo ni taifa ndogo katika dunia na ni taifa ambalo ni wachache katika dunia. Lakini kuna jambo moja ambalo huwezi mtingiza Mwisraeli kuhusu imani yake, na kitu ya pili ikienda mambo ya vita, huwezi mtingiza. Yesu asifiwe. Kama ni kuitanishwa tu na kanisa la AGC, kama hilo ndilo ambalo linakusukuma ukuje kanisani, ni heri ubaki nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Mwisraeli si tu jina tu Mwisraeli ndio inayomsukuma aende ya kuwa na hiyo nguvu, bali kila ambacho alichofunzwa nikikinet neturto Mwisraelindet kokimit en ui tugul ole wendoten. Bwana Yesu asifiwe. Mwisraeli aweze kuwa na nguvu ni kile ambacho alichofunzwa na akaliamini kwa hilo ndicho kinachompa nguvu na kuishi hata katikati ya maadui zake na kuwashinda. Bwana Yesu asifiwe. Tos itienge ng'o sinyone kanisa? Sijui wewe msimamo wako ama tumaini lako ni lipi unapokuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Mwandishi wa kitabu hiki cha Zaburi mlango wa 40 iliweza kuandikwa na mmoja ambaye anajulikana kama wale ambao wacheza vinanda wake Daudi. Tunaamini ya kwamba kitabu cha Zaburi haikuweza kuandikwa na mtu mmoja, bali iliandikwa na watu wengi. Lakini kifungu hiki cha 40 kiliweza kuandikwa na mtu mmoja ambaye alikuwa ni wacheza vinanda wake Daudi, na akaandika kitabu hiki akasema ya kwamba nilimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akasikia kilio changu. Mtu wa kawaida huwezi enda mbele zake Mwenyezi Mungu kama humjui Mwenyezi Mungu. Memuchi ikutuny ak isaa kit nemengen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwandishi huyu anasema ya kwamba nilipiga magoti na nikaomba, naye Mwenyezi Mungu aliye juu akainama akasikia maombi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Naamini ya kwamba mwandishi huyu alikuwa ni mwana Israeli, ya kwamba alikuwa anamjua Mwenyezi Mungu vizuri, ndiposa yeye mwenyewe akafanya nini? Alimngoja Mwenyezi Mungu kwa zaburi, yaani alimlilia Mwenyezi Mungu kwa zaburi. Na tunaposema zaburi ni kwa njia ya nyimbo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Zaburi ni kama wimbo, na ndiposa nawaambia mwenye aliandika kifungu hiki alikuwa mmoja wa wale waimbaji. Ndiposa akasema alimngoja Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu akainama akasikia kilio chake. Bwana Yesu asifiwe. Yeye mwenyewe aliweza kumwelewa Mwenyezi Mungu, ndiposa akamwomba Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu akiwa juu akainama na akasikia maombi yake. Mstari wa pili akasema, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akasimamisha miguu yangu Mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Mwandishi huyu anasema ya kwamba Mwenyezi Mungu alimtoa katika shimo toka udongoni wa utelezi, kumaanisha ya kwamba mahali ambapo alikuwemo ni mahali ambapo yeye mwenyewe angeweza kujiondoa katika nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kasir kole en keringet, na anasema ya kwamba mahali ambapo yeye mwenyewe kwa nguvu zake angeweza kujiondoa. Iwapo saa hizi utatupwa ndani ya shimo, kujiondoa katika hiyo shimo ni kitu ngumu. Utahitaji msaada wa mtu aliye juu ili aweze kukutoa huko ndani. Kwa wale ambao wanachimba visima huku kwetu, yule ambaye anayechimba kisima huwa mara mingi wanaenda wakitumia kamba wakiteremka chini. Iwapo utatoa hiyo kamba, uwache yule mwenye ako huko chini atoke kwa nguvu zake, ule mtu aliye chini kule aweze akajiondoa. Mstari wa pili anasema, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Mstari wa tatu, akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia kwa yale ambayo aliweza kutendewa na Mwenyezi Mungu, watu wengine wakaweza kumtumainia Mungu kwa kupitia mwimbaji huyu ambaye alikuwa mahali ambapo yeye mwenyewe angeweza kujiondoa, lakini anakiri ya kwamba sio kwa nguvu zake akaweza kutoka katika kile shimo, bali kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu. Na wale ambao walimzingira huyu mtu ama ambao walikuwa wanakaa pamoja nao, nao wakamtumainia Mwenyezi Mungu, wakajua ya kwamba anaabudu Mungu aliye wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tutajuaje ya kwamba sisi tunamtumainia Mwenyezi Mungu? Tos kinoe nee kole kitiengei Jehova? Ama tunapata tumaini letu wapi zaidi ya kumtumainia Mwenyezi Mungu? Kitabu cha Danieli mlango wa 9. Kitabu ni cha Danieli. Kitabu cha Danieli inaongea kuhusu Danieli. Kitabu cha Danieli 9 mstari wa 2. Sitakisoma lakini naenda tu kukieleza ya kwamba huyu ni Danieli, ako katika nchi ya utumwani. Bwana Yesu asifiwe. Na zote tunajua ya kwamba unapokuwa katika nchi ya utumwani, sio nchi yako. Onimi emetab chito age komo emet ne neng'ung'et. Hauna ile freedom kwa yale ambayo unayoyafanya. Naye Danieli hako katika nchi ya utumwani, na alipokuwa katika hiyo nchi ya utumwani akachukua kitabu vilivyoandikwa na manabii wa kale na akaweza kuvisoma mahali ambapo ilikuwa inasema ya kwamba baada ya miaka 70 wana wa Israeli watarudi katika nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Nchi ambayo walikuwa haikuwa nchi nzuri, haikuwa nchi ya kupendeza, ni nchi ambayo walikuwa wanafanyia kazi watu wengine. Lakini Danieli alipochukua kitabu kilichoandikwa na nabii Yeremia na akapata mahali ambapo kiliandikwa ya kwamba baada ya miaka 70 wana wa Israeli watarudi katika nchi yao. Hicho ikampa tumaini Danieli ya kwamba watarudi katika nchi yao. Ingawaje walikuwa katika nchi ya utumwani, lakini alipokisoma kifungu hiki akapata tumaini mpya ya kwamba watarudi katika nchi yao. Na Danieli akahesabu miaka ambazo alikuwa ameikaa katika nchi ya utumwa, ilikuwa inaelekea miaka 70. Akakuwa na tumaini mpya kwamba miaka ya kurudi nyumbani imefika. Ndiposa akaandika kitabu cha Danieli.
Na akawa na tumaini mpya ya kurudi katika nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Ili wewe tuweze kujua kwamba unaishi katika tumaini. Sikenai kole itiengei ne Jehova komi tugun chenyolu komi orit. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo wa kawaida, wacha niseme Mkristo wa AGC, wacha nisiongee kuhusu AGC, wacha niongee tu kuhusu Mkristo. Mtu tu Mkristo individual, wewe tu peke yako kama Mkristo, ili wewe ujue ya kwamba uko katika tumaini lake Yesu Kristo. Kuna vitu ambazo lazima ukuwe nazo. Bwana Yesu asifiwe. Tazama ukisoma hapo kuhusu Danieli. Danieli aliposoma kuna mambo ambayo aliweza kufanya. So jambo la kwanza, ili uweze kujua wewe ni Mkristo wa kweli, jambo la kwanza lazima ujue Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Biblia liwe ni ngao lako. Chochote unachotumainia wacha kiwe katika kicho Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ninavyowaambia kwamba kuhusu wana wa Israeli, Mwisraeli yoyote anajua kuhusu vitabu ambazo Musa aliweza kuviandika. Hawezi kwenda nje ya vitabu ambazo Musa aliweza kuliandika. Ndiposa Joshua mwenyewe aliambiwa kwamba kitabu hiki kisikutoke. Bwana Yesu asifiwe. Naye Danieli ni mmoja wa wana wa Israeli. Yeye aliweza kutumainia vitabu ambazo ziliandikwa na manabii, vitabu ambazo ziliandikwa na Musa. Ndiposa aliweza kuchukua kitabu na akasoma mahali ambapo ilikuwa inasema ya kwamba baada ya miaka 70 wana wa Israeli watarudi katika nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tumaini letu liwe katika Biblia hiki. Wacha tutumainie katika neno ambalo limeandikwa mahali hapa. Tunapomtumainia Mwenyezi Mungu, tuamini ya kwamba kila ambacho kiliandikwa hapa kiliandikwa kwa pumzi yake Mwenyezi Mungu. Tuliamini kwa hili neno, na hili neno siku zote tutakapolisoma litatutoa katika shimo ambalo sisi wenyewe hatuwezi kujiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Icheru en kitabuni en keringet nemakimuchi kecherungei echeket. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tu kanisa kwanza, wacha mambo ya cheo ambacho uko nacho, kumtumainia tu Mwenyezi Mungu, kumjua tu Mwenyezi Mungu na kuliamini kwa neno lake, ndio iliko na uwezo ya kukutoa wewe katika lile shimo ambalo wewe huko. Sio tu shimo la ile ya kawaida ambayo tunaweza chimba, bali shida yoyote ambayo unaweza kuwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Neno lake Mwenyezi Mungu na kumtumainia Mwenyezi Mungu ndiyo pekee ndicho ambacho kinaweza kukutoa katika shida hilo. Danieli alipomaliza kulisoma ile kitabu alifunga. Kisa Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Danieli alifanya nini? Aliomba. Si eti tu aliposoma hiyo kitabu akasimama tu na akabaki. Bali ukisoma hapo chini inasema ya kwamba Danieli alifanya nini? Aliomba. Inasema mstari wa 4 inasema, nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikasema, Ee Bwana Mungu wangu mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Danieli baada ya kulisoma ile kitabu kilichoandikwa na Yeremia. Neno la pili ambacho aliweza kulifanya, aliweza kupiga magoti na kumwomba Mwenyezi Mungu. Ilikuwa desturi yake Danieli siku zote akiwa katika nchi ya utumwani, alikuwa anapiga magoti na kuelekeza macho yake katika nchi yake ya Yerusalemu, mahali ambapo hekalu lililokuwa limejengwa na Solomon, ambapo naye Solomon alipomaliza kulijenga hilo hekalu akasema, yeyote atakayeingia katika hekalu hili na kukuomba Mwenyezi Mungu usikie maombi yake na ulijibu. Naye Danieli akiwa katika nchi ya utumwani alipiga magoti na akaelekeza macho yake katika hekalu ambalo Solomon alikuwa ameomba, alikuwa amelijenga, na akaomba ya kwamba, na akaamini ya kwamba uwepo wake Mwenyezi Mungu uko mahali pale, na yeye akamwomba Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Ili wewe uweze kusimama, ili wewe uweze kumshinda shetani, kushinda huyu mwovu, jambo ambalo unatakikana kuishi nalo ni neno la maombi. Ishi kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Unapozidi kulisoma neno lake Mwenyezi Mungu, ishi kwa maombi. Nakumbuka asubuhi ya leo tulikuwa tunajifunza kwa Bible study kuhusu kuomba. Nikatoa mfano mmoja ya kwamba kuhusu hizi vyombo. Unaona hizi vyombo ambazo tuko naye hapa. Iwapo saa hizi mtu atazima hiyo kitu ya stima, mambo yangu ya kuongea hapa na sauti na speaker itaisha. Bwana Yesu asifiwe. Nasi unapoishi katika njia ya maombi, unaunganika pamoja na Mwenyezi Mungu. Yaani ituye tait ak Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Naye Danieli aliweza kutambua hii na aliweka tumaini lake kwake Mwenyezi Mungu. Yeye mwenyewe siku zote aliweza kupiga magoti na kuelekeza macho yake Yerusalemu kwa kumwomba Mwenyezi Mungu. Jambo la tatu ambalo Danieli aliweza kufanya, aliweza kwa kufunga na kuomba. Pia katika hali neno hili la maombi, tunajua kuhusu Petero, wana wa Israeli, na sio wana wa Israeli, wanafunzi wake Yesu Kristo, wakati ambapo mfalme katika nchi ya Israeli alikuwa amefurahia sana kuwaua mitume wake Yesu Kristo, na alipokuwa akiendelea kuwaua akaona ni kama watu wamefurahia, na alipoona ya kwamba watu wamefurahia, akashika Petro na akamweka naye gerezani. Lakini tunaambiwa kwamba Petro alipokuwa gerezani, ukisoma hayo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kuna 12 mstari wa 5, inasema ya kwamba Petro alipotupwa gerezani, watu wakajikusanya na wakaanza kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kiumak biik en kotab chepkamatut agenge akonam kokur Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha hao walikuwa wanamjua Mwenyezi Mungu. Hawakuwa wanajua ni vipi Mwenyezi Mungu anaenda kumwokoa Petro, lakini hao wenyewe walijifungia katika nyumba na kuanza kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ambalo Danieli aliweza kufanya, aliweza kufunga na kuomba. Kietengee amitwogik Daniel. Yaani kile kitu ambacho kilikuwa kizuri, kit nekiboiboite Daniel, tuguk tugul chekiboiboite Daniel, ko kile ko kietengee Daniel. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu ambacho kilikuwa cha raha kwake, kitu ambacho kilikuwa kinampa raha, tunaambiwa ya kwamba Danieli aliweza kujinyima nayo na akafunga. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mwingine mzuri kuhusu kuomba na kufunga ni Yesu Kristo. Tunajua Yesu Kristo alipobatizwa na Yohana Mbatizaji kule Yorodani, akaenda katika nchi, akaenda kufunga na kuomba kwa siku 40 ili aweze kuwa na nguvu mpya. Alikuwa anajua kile ambacho kilikuwa mbele chake. Kini kimitani. Yesu Kristo alikuwa ni Mungu. Chochote ambacho kilikuwa mbele yake alikuwa anakielewa vizuri kile ambacho kilikuwa mbele yake. Lakini kwa sababu yeye hakuona ya kwamba yeye alikuwa ni Mungu, yeye alimtafuta Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni. Alitafuta nguvu zingine mpya ya kumpa uwezo ya kuweza kumshinda shetani. Akaweza kwenda nyikani siku 40. Yaani siku 40 kama hakuli chochote. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alikuwa Mwenyezi Mungu. Ndiposa akaweza kuomba na kufunga siku 40. Sikwambia kwamba uende ufunge siku 40 utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Mebera tene mewe albele nena maamisi betusiek 40. Tutakuja na tutakuzika. Bwana Yesu asifiwe. Nena mwagu maneno. Mafundisho yake Mackenzie ilikuwa ni hii. Tunajua kuhusu yule mtu alikuwa anaitwa Mackenzie kule, kulingana na uwezo wako. Bwana Yesu asifiwe. Mewangi yetenge amitwogik ime, lakini cheng Jehova koron. Imuchi yetenge amitwogik betusiek ata? Unaweza jinyima chakula siku ngapi?
Bwana Yesu asifiwe. Na sio chakula peke yake, kile kitu ambacho kinachokupa raha. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitu ambacho kinafanya maisha yako inakuwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ilosunot Jesu, sio tu kufunga chakula, bali kile kitu ambacho kinakufanya unasikia wewe uko mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Hata inaweza kuwa ni kazi yako, labda hiyo kazi unaitumainia hiyo kazi sana, so wakati mwingine unastahili hata kuomba nafasi kule kazini uweze kutafuta uso wake Mwenyezi Mungu. Wacha Mwenyezi Mungu aweze kuwa tumaini lako. Ilosunot Jesu. Usikuje kanisani kwa sababu wewe ni memba wa AGC. Usikuje kanisani kwa sababu wewe uko na kazi kanisani. Wacha kuwe na msukumo zaidi ya hiyo ambacho kinachokusukuma wewe kuja kanisani. Kuja kanisani utafute nguvu mpya. Ongebwa kanisa kecheng kimnatet age nesire. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tukuje kanisani tumtafute Mwenyezi Mungu kwa njia nyingine tofauti. Yaani tumuombe Mwenyezi Mungu siku zote. Yaani Mwenyezi Mungu asituache. Yaani ikuje ikuwe tu ni kitu ambacho kinatusukuma sisi tukuje kanisani. Tukuje tumtafute Mwenyezi Mungu. Tutafute nguvu mpya kutoka kwake. Tutafute Roho wake Mwenyezi Mungu azidi kukaa pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapofanya hiyo, naye Mwenyezi Mungu aliye juu atatuacha. Jinsi mwenye Mwisraeli anavyomtuma, hajaimwacha Mwisraeli mpaka ya Mwenyezi Mungu kwa shida ambayo unalolipita. Kwa hiyo shida ambayo unalolipita, unapomtumainia Mwenyezi Mungu katikati ya hiyo shida, Mwenyezi Mungu atakushindania. Jinsi mwandishi wa Zaburi anasema ya kwamba alinitoa katika shimo, shimo ambalo ilikuwa ni telezi. Kingotiechina kochabai maimuche kochergei, lakini kosir kole ndakuma Jehova nekimuch kocherwon en keringononiton. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka jana juzi nilikuwa tumeitwa kule shuleni kwa sababu ya induction ya usiku. Kuna kitu ambacho kiliweza kunijia ambalo niliweza kunena tu ndani yangu, nikasema, nikamwambia Mwenyezi Mungu, wacha ningojee sasa yale ambayo unaenda kunitendea huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilikuwa namjua Mwenyezi Mungu, nikamwambia Mwenyezi Mungu, wacha niende niakute yale ambayo umenipangia ambayo yatanifikisha nyumbani. Na kweli nilifika hapa town mwendo wa saa 5:30. Dereva akasema ya kwamba sasa chunga simu yako, chunga kila kitu ambacho uko nacho, unashuka sasa hapa wewe na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni mwendo wa saa 6. Lakini mimi nilikuwa najua kwamba Mwenyezi Mungu atanifikisha salama nyumbani. Na kweli niliposhuka nikachukua hatua nyingine, nikapata mtu wa boda mmoja, nikamwambia nataka unipeleke Baruti. Kaniambia uko na shilingi 600 kijana mzee? Kaambia mimi 600 sina, yenye niko nayo kwa mfuko yenye imebaki ni shilingi 200. Kaniambia hiyo 200 haiwezi kukupeleka. Nikaendea mtu mwingine wa boda. Kufika kwa yule mtu wa pili, naye kuna mtu alikuwa anamleta hapa Langa Langa. Sasa alikuwa anampigia na simu anamwambia uko wapi? Ule mtu akafika, akaniambia kwa sababu nateremka chini, wacha tuendanishe tu pamoja na wewe na hiyo shilingi 200 yako. Bwana Yesu asifiwe. Ngitienge Jehova. Haijalishi uko katika shida gani, haijalishi uko wapi, haijalishi uko nyumbani ama uko katika nchi ya watu wengine. Tazama Danieli hako katika nchi yake aliposoma maandishi haya, alikuwa katika nchi ya utumwani, kimi Babylon, emet nekimako nenyinet kingosomani ng'alechu, lakini akapata tumaini mpya, akajua kwamba atarudi katika nchi yao ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Tumaini lako ni nini? Tos itiengei ng'o? Tos amune ne sinyone kanisa? Bwana Yesu asifiwe. Utakapojua ni kwa nini unakuja kanisani, utapata nguvu mpya. Siku ile ambayo utajua ni kwa nini unakuja kanisani, na siku ile ambayo utakalomjua Mwenyezi Mungu zaidi, maisha yako haitakuwa jinsi ambavyo iko. Mwenyezi Mungu anaenda kubadilisha chochote kigumu ambacho kiko mbele chako, siku zote kitakuwa rahisi. Hata ingawaje utaona ikuwa kama ni mlima, Lakini unapojua yule ambaye unayemtegemea, siku zote utakuwa mshindi. Ilo Yesu, tupate kusimama, tutafungua vitabu.